Shetani anakuhamisheni kwenye makusudio, anakupeleka kwenye nini? Kwenye burudani. Wailul likulli humazatin lumaza, wailul likulli humazatin lumaza. Ujumbe ni mzito. Kuna kitu nataka kuchukua pale, hatukupata bahati ya kujua lugha ya Kiarabu. Kwa mwisho yote lazima tuishie kuwa ni washabiki. Shetani anatupeleka kwenye. Sasa Allah akasema, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Unapoisoma Qur'an, mlaani shaitani aliyelaaniwa kwa kusema a'udhu billah minash shaitani rrajim, ili asije kukutoa kwenye malengo akakupotosha kwa kuchukua mafuhumu isiyo sahihi, lakini pia kwa kuisoma Qur'ani kikasuku na usifahamu kitu, kwa sababu Qur'ani haitakuwa mwongozo wako. Hiyo ni sehemu mojawapo. Na lengo la kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya shetani ni ili asitupotoshe kwa kutupa maana nje ya makusudio ya aya za Qur'an au vinginevyo. Lakini katika sehemu ya pili, katika dhikri nyingine ambayo ukienda katika sura 23 aya ya 97 mpaka 98, Allah asema wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdhurun. Nasema Mola wangu ninajikinga kwako kutokana na vishawishi vya shaitani, na ninajikinga kwako Mola wangu wasinihudhurie. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, nasema Mola wangu ninajikinga kwako kutokana na vishawishi vya shaitani. Wa a'udhu bika rabbi ay yahdhurun, na ninajikinga kwako Mola wangu mlezi wasinihudhurie hawa mashetani. Lakini namba tatu, tunahimizwa kupitia historia ya kuzaliwa Bi Maryam mama wa Isa alayhi salam, kuwakinga watoto wetu na vizazi vyetu kwa Allah dhidi ya sheitani aliyelaaniwa kwa kusema, Mola wangu mlezi, hakika mimi ninamkinga mwanangu kwako na kizazi chake kutokana na shetani aliyelaaniwa. Kenda katika suratu Ali Imran, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Mke Imran anamkinga yule, anaikinga mimba yake, lakini pia baada ya kumzaa mtoto anakinga, anamkinga pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya shetani aliyelaaniwa asije akapoteza. Sasa hapa tukija katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusubiri mpaka mtoto azaliwe ndo tumkinge. Wakati wa kutafuta fadhila, walitabtagu katika Al-Baqara asema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Sasa mmeruhusiwa kukutana nao kimwili na mtafute yale ambayo fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amekuandikieni. Kwa hiyo wakati wa kutafuta kwa wenza wetu Yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia kutokana na wao na sisi, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tufanyeje? Tumlaani sheitani. Tufanyeje? Tumlaani sheitani. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukisoma dua hiyo na mwishoni min nutfatin idha tumna, mwishoni wakati wa matone kutona, unasema Allahumma la taj'al shaitana nasiban ma razaqtana. Mwanzoni unasema Allahumma la taj'al shaitan, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Mwishoni wakati wa matone kutona, Allahumma la taj'al shaitana nasiban ma razaqtana. Kizazi ukilinde wewe kabla hakijaja. Mtume anasema kama itakuwa ni dasturi yako kabla ya kutangusana na mwenza wako, kabla ya kukutana na mwenza wako, na bila shaka hili ni kwenye ndoa. Nje ya ndoa huwezi kupata ujasiri. Unaupataje? Eti nje ya ndoa unaanza Allahumma jannibna shaitani. Ujasiri huu unautoa wapi? Na bila shaka hili liko kwenye ndoa. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, Allahumma la taj'al shaitan nasiban ma razaqtana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama mtu atakuwa na dasturi ya kukutana na mwenza wake kwa dua hizi, basi kizazi chake hakitosibiwa na sheitani. Bahati mbaya wakati mwingine mtu anaweza kuwa anazisoma lakini hajui maana yake, au wakati mwingine anazisoma na kuziacha. Kumbe siku ambayo kaacha kusoma ndipo Allah anajalia mtoto atokee, hajapata dua. Mwisho tunaona watoto, tunaona jamii, tunaona vizazi katika jamii, kumbe vimekosa dua. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo yanasisitiza kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na hasa kuhusiana na kizazi cha mwanadamu. Lakini jambo lingine ambalo tunalipata katika historia na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba shetani wakati mwingine huwafuata waumini mpaka katika swala zao na kuwatilia wasiwasi wa kutimia au kutotimia rakaa za swala zao, au kuwatilia mashaka kama vile kutokwa na udhu kwa njia ya kutokwa na upepo kwa lengo la kuharibu ibada yao ya sala. Shetani kiumbe mbaya sana, anaweza kukuchezea kwenye swala tu ama kwenye udhu. Kuna watu ambao waishaathirika, anaenda kuchukua udhu pale, anatawadha, anafika sehemu anasema kama nimesahau, anaanza tena. Na kwenye swala hivyo hivyo, especially ukija kuswali mwenyewe. Wakati wa kuswali kwenye jamaa inaweza ikakusaidia kwa sababu imamu yuko pale na watu wengine pia watakuwa wana, lakini ukija kuswali kwa mfano mwenyewe, ni alasiri, umechelewa, unapiga ni dakika tatu dakika nne hapo hapo mheshimiwa yuko pembeni anakutia wasiwasi, tatu nne itakuwa tatu, unaongeza ya tano. Usipopata mwongozo unaweza ukajikuta unapiga ya tano alafu unaamini kwamba umeswali nne, au ukaishia tatu ukiamini kwamba ni ngapi? Ni nne, lakini hakuna kilichokuongoza.
Ni kwamba umepotezwa tu, na wewe ukatafuta cha kufanya ukakosa, ukasema itakuwa nne tu. Lakini wakati mwingine anaweza kukushawishi, yaani umefunga swala, umejiandaa vizuri, umekuja msikitini, umefunga swala, alafu anakushawishi kama vile unatoka na upepo hivi, ili ukatize ukachukua udhu tena. Ile disturbance tu, yeye mwenyewe anafurahi, anakuchezea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza njia ya kukabiliana na hili kwa namna mbili. Moja, unapopatwa na wasiwasi katika utimilifu au upungufu wa rakaa, basi fuata lile lenye kutumainisha zaidi moyo wako, kisha ulete sijida ya kusahau, kwamba usimfuate shetani na wewe ukajitia kwenye wasiwasi ukakata swala, kwa sababu unaweza kufika sasa hapa mimi nishababaika, unakata ile. Ukikata yeye anashangilia, hatumuoni tu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye anakuoneni pamoja na kabila lake katika mazingira ambayo nyinyi hamfanyi nini, hamuoni, ila yeye anakuoneni. Kwa hiyo yuko pale anakutia wasiwasi, unaona raka tatu au raka nne, mwisho unababaika, kama huna mwongozo unafanya nini? Unaacha, unakata swala, unaanza tena upya. Na unaweza ukaenda ukafika akakubabaisha tena, ukawa mchezo. Sasa Mtume anasema no, usichezewe na shetani, mwambie hunipati. Unatumainika moyo wako kwamba hizi zitakuwa ni rakaa tatu na ni swala yenye rakaa nne, ongeza. Kimaliza leta sijda tusahwi. Ukitumainika ukasema no, hizi ni nne, ndio moyo wako unakoelekea zaidi, gotea hapo, leta sijida ya kusahau. Hapo shetani lazima aone hapo umeniwini. Yaani nilikuwa nakutafuta lakini hapo nimekukosa. Lakini katika upande mwingine, utakapohisi hali ya kutokwa na upepo lakini kimashaka, yani unatokwa na upepo lakini kama mashaka fulani, Mtume sallallahu anasema egemea kwenye kutotokwa na upepo mpaka uhisi harufu au sauti, na umlaani shaitani. Yani ukiwa katika sala kumekuja mazingira kama vile ya kutokwa na upepo, lakini hauna hakika, shetani katika kupambana naye, bakia kwenye swala yako, labda upate moja kati ya mawili ndio itakao kuthibitishia. Labda ungekuwa umesikia sauti au harufu, hivyo ndio vinaweza vikakwambia ni kweli jambo hilo limefanyika. Lakini kama utakuwa ni wasiwasi, basi endelea na ibada ya sala na ufanye dhikri ya kumlaani sheitani. Kenda katika masala ya fiqh utakutana na hizo adhkari za kufanya inapotokea mazingira kama hayo, na maeneo mengine mengi tu ambayo tumehimizwa kusoma adhkari, kama vile masokoni, tunapotoka nyumbani tunakwenda katika maeneo mbalimbali, ni lazima ujikinge, kwa sababu shetani anakuwa katika maeneo tofauti. Zinapofika jioni ikaingia, lazima tujikinge, kama tutakavyokuja kuona katika Suratul Falaq. Hilo ilikuwa ni funzo moja muhimu sana, kwamba kutokana na uadui wa shetani dhidi ya kizazi cha mwanadamu, Mtume sallallahu ametuhimiza tulete adhkari katika maeneo mbalimbali, katika matukio tofauti. Sasa ukienda kwenye adhkari utakuta yameelezwa maeneo mbalimbali ambayo mwanadamu anatakiwa ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, ajikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuepuka na shari za sheitani, hasa shetani wa kijini. Hapa kwa shetani wa kijini hapa ndio unaweza kumuondoa, lakini shetani wa kibinadamu tunasema unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akawa anakuangalia tu hivi.
Funzo lingine ambalo tunalipata kama funzo namba 10, licha ya nguvu ya ushawishi alionayo shetani wa kijini dhidi ya binadamu katika kumchochea amuasi muumba wake, muumini atakayejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati na kwa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, humfanya shetani arudi nyuma na kukosa nguvu ya kuendelea kumghilibu na kumpoteza muumini huyo. Kwa hivyo kama waumini, sisi kama waumini tunahimizwa daima kudumu katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazingatio ya hali ya juu ili kujijengea ulinzi imara na madhubuti dhidi ya shetani. Hadithi moja ile ya Ibilisu lain alipata fursa ya kuagizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwenye darsa la Mtume ili watu wakajifunze kupitia kwake. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, unakwenda chonde chonde, kaseme ukweli, ukisema uongo nitakuyeyusha. Na Ibilisi anajua nguvu ya Mwenyezi Mungu pengine kuliko sisi sote. Mwenyezi Mungu akimwambia nitakuyeyusha, anajua maana yake, na yeye bado anahitaji kuendelea kuishi. Akenda katika darsa la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabisha hodi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, mnamfahamu anayebisha hodi? Wakasema Allah na mtume wake ndo wanajua. Qala fa innahu iblisu la'in, akaambia ni Ibilisu la'in, amekuja kututembelea na ametumwa na Mwenyezi Mungu ili tujifunze kutoka kwake. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, amejileta mwenyewe na kuomba unipe idhini, akiingia humu ndani upuuzi wa kupotezana mwisho leo. Mtume akamwambia, mahala ya Umar, tulia, tulizana Umar, huyu ana maagizo maalum na wala hafi kwa namna unavyodhania wewe, na ataingia hapa hatutopata nafasi ya kumuona. Nitakuwa namuuliza maswali anajibu, akimaliza ataondoka. Riwaya nyingine inaonyesha kama Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nitakufahamisheni tu juu ya taswira yake, anatazamikaje, lakini hamtamuona. Umar akapoa, lakini ashajiandaa kumkabili, mambo ya kupotezana yaishie hapo. Akaruhusiwa akaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali la kwanza, umefuata nini? Anasema, nimetumwa na Allah uniulize maswali na nitakujibu kwa ukweli, nikisema uongo Allah ataniyeyusha. Swali la kwanza, man abghadhu nnasu ilaika, ni nani unayemchukia kuliko watu wote katika hii dunia? Akasema, anta ya Muhammad, ni wewe unayeniuliza maswali Muhammad. Thumma man, kisha nani? Asema, waman huwa ala mithluka, ay waman huwa ala mithlika, na yule ambaye anajifanya kufuata nyayo zako, huyo ni wa pili. Thumma man, kisha nani? Asema, shabun taqiyun wahaba nafsahu lillahi ta'ala, kijana aliyefungamana na uchamungu, nafsi yake muda wote inamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema thumma man, kisha nani? Asema almutamassiku bilwudhu'i, anayedumu na udhu muda wote. Huyu nikimtaka simpati mpaka aondokane na udhu. Asema thumma man, Kisha nani? Asema as-saimu hatta yaftir, aliyefunga mpaka afuturu. Ndio maana wakati wa kufunga vurugu zinapungua, ha? Vurugu zinapungua. Hata watu ambao ni washari washari, kimchokoza ambao una bahati nimefunga akwambia una bahati nimefunga. Sasa ile bahati shetani ndo hamwezi. Thumma man asema as-saimu hatta yaftir. Kwa hiyo akaenda kwa mlongo mrefu, lakini katika kusudia mwendo kusudia hapa ni kwamba ukijiweka katika misingi ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu na tahadhari ya kila, kila wakati, shetani mwisho anafika pala anakuogopa. Wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa bado hajakuwa Muislamu, ila alikuwa na kujiamini kukubwa. Alipokwenda kwa dada yake Fatima baada ya kuwa amesilimu, alikwenda amejazibika kweli kweli, kisha akabisha hodi. Walikuwa anasoma suratu Taha, mwalimu anawafundisha. Aliposikia ile hodi akajua hii ni ashari. Fatima anasema huyu ni kakaangu, anamwambia mmewe, tumstiri mwalimu kwanza, tumfiche ili asalimike, alafu sisi tukabiliane naye. Alipotokea akamuuliza, mlikuwa mnasoma nini? Akaambia tulikuwa tunasoma Qur'ani. Fatima akatokea kwa mbele, tulikuwa tunasoma Qur'ani. Akamuwasha kibao, piga kofi, akaenda mpaka chini. Aliponyanyuka akanyanyuka na ule mwanamke, asema naam, kunna naqra'u alquran in ghadabta faghdab waf'al ma shi'ta. Ndiyo tulikuwa tunasoma Qur'an, kama umekasirika kasirika na ufanye utakalo. Asema atini iya, hebu naomba nione hicho kipande mlichokuwa mnasoma. Fatima akasema inni akhafu an tamzakaha, na hofia nitakupa uchane. Anasema siwezi kuchana. Atini iya. Akashika kile kipande akasema bismillahir rahmanir rahim, akakitupa chini, akaondoka zake. Alipofika katikati akasema no, kaifa yamlikuni shaitan wa ana shujaa minhu, yani shetani amenishinda, amenizuia kusoma kile kikaratasi wakati mimi ni shujaa kuliko shetani. Akarudi akasema nipe, akakisoma kwa kukaza moyo ili amshinde shetani. Bismillahir Rahmanir Rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula ar-rahman ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil-qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Alipomaliza maneno haya, kwa sababu yeye ni Mwarabu, amepata ujumbe moja kwa moja, sio sisi ambao sio Waarabu tunapitia wala hatupati huo ujumbe. Yeye amepata ujumbe moja kwa moja. Alipomaliza akasema, ma ajmala li hadhihi kalimat wa ma aladhaha ma adraktu nadhraha qabla hadha al-yawm wajihuni haythu Muhammad kay uslima. Utamu na uzuri ulioje wa maneno haya, sijapatapo kuona uzuri wa maneno ya mfano wa haya. Nielekezeni Muhammad alipo sasa, nahitaji kwenda kusilimu. Akaenda, akaelekezwa, akaenda. Historia inatuonyesha Hamza alitangulia kusilimu, sio? Sasa yuko na Mtume SAW sallam. Anatoka sahaba anaangalia, anamuona Umar anakwenda na panga lake. Anamwambia ya Rasulullah, Umar yati, Umar anakuja. Waqad jaa bisayfihi duna an yakhbi'ahu, Na amekuja na upanga wala hajauficha. Hamza akasema, uturukuhu, mwacheni, sanaktuluhu bisaifihi alladhi jaa bih, tutamuua kwa upanga wake leo aliyokuja nao. Ni wababe wanatabiana. Ile kufika tu wakamvaga. Kisha kaulizwa, hal la tantahi amma anta alayka hatta yanzila alayka rabbuka aladhab, hivi Umar hutaki kuacha habari zako za kumfuatilia mtume mpaka Mungu akuteremshie adhabu? Akaambia, tatizo lenu mmekariri, leo nimekuja tofauti kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kumaliza pale asema, lan ada makana alladhi jalastu wa ana kafir, hakuna sehemu nitakayoacha ambao nimepata kupita na wakajua kwamba mimi ni kafiri, nikaacha kupita sehemu hiyo kulingania hii dini ya Uislamu. Na mafundisho ya Uislamu akayashika kweli kweli, na historia inaonyesha kama mwadilifu ambao sio wa kawaida. History inatuonyesha ikafika sehemu Ibilisi akimuona Umar bin Khattab, yeye anatafuta njia yake, yani hawawezi kupishana. Labda kikubwa ambacho tunaweza kuondoka nacho kama sehemu ya maazimio, moja ni kila mmoja wetu ajitahidi kuhifadhi sura hizi mbili, Suratun Nasi na Suratu Al-Falaq. Ajitahidi kuzihifadhi vizuri, lakini pia apitie maana, azijue hizi sura zina maana gani. Wakati anasoma ile aya awe anakuwa na yale mazingatio ya kile ambacho anaomba wakati wa kuzisoma. Na jambo la pili, tutafiti na tujifunze adhkari zote za kujikinga na upotevu wa shetani katika matendo mbalimbali, na tuzitumie adhkari hizo katika maisha ya kila siku. Yaani Uislamu ni wa kwetu, hivi ni vitu ambavyo vinamhusu mtu binafsi. Sio lazima mpaka mtu asibiwe alafu ndaanze kutafuta watu wa kufanya nini, wa kumsomea, wakati ilitakiwa mtu ajikinge na mapema yeye mwenyewe. Kila mtu katika level hii anatakiwa awe shekhe wa kusoma adhkari tu za kawaida kwa maslahi, kwa manufaa yake mwenyewe. Kwa tujitahidi tutafute hizo vitabu ambavyo vina hizo adhkari sahihi na zitusaidie katika kusoma. Lakini tatu, tuzihimize nafsi zetu kuwa mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri, na tuwahimize wenzetu kufanya mambo ya kheri, na tuwaunge mkono na kusubiana nao kwa ukaribu wale wote wanaofanya bidii katika kuendea mambo mazuri, mambo ya kheri. Sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele, lakini pia tunapoona watu wanafanya mambo mazuri tusiwakatishe tamaa. Tunaweza kugeuka kuwa sehemu ya shetani. Kinyume chake, tuzihimize nafsi zetu ziache kuyaendea mambo maovu, tushawishi wenzetu wasiyaendee mambo maovu, na tusiwaunge mkono wale wote wanaodhamiria kufanya mambo yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hata kama watatuchukia. Tujisogeze zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko vinginevyo. Lakini tano, tudurusu mbinu za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozitumia kuwalea wanadamu na tuzitumie katika kuwalea binadamu wenzetu kupitia Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho, tuchague marafiki wazuri, tuwe na kampani nzuri tutakaoshirikiana nao katika kuamrisha mema ama kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na tuwe mbali na urafiki wa kishetani wenye kuchochea kufanya mambo mabaya na kuacha kufanya mambo mema. Tukiyafanya haya tutakuwa tumeielewa Suratun Nasi, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itakuwa tayari imetupa mwongozo. Ni sura fupi, ni sura ndogo, lakini katika uongofu wa Qur'ani ni sura kubwa kabisa. Yaani Suratun Nasi peke yake inaweza ikamshepu mtu kumtoa katika tabia hasi kumpeleka katika tabia chanya. Wa biqauli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.